Ni ukweli usiopingika kwamba Zuchu ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, lakini pia ni msanii ambaye anaonyesha ukuaji mkubwa na uzuri zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava, na hiyo ni kutokana na mapokezi makubwa ambayo ameyapata kutoka kwa mashabiki. So far mashabiki wameonyesha love ya kutosha na love yenye mwendelezo mkubwa zaidi kwenye safari ya muziki wa Zuchu. Na juzi ameweka rekodi baada ya kufikisha subscribers 100,000 ndani ya muda wa wiki moja. So ni kitu kizuri zaidi na inaonyesha love ya kutosha kutoka kwa mashabiki ambao wamekubali kumsapoti na kupeleka muziki wake mbele zaidi. Sasa baada ya Zuchu kufikisha subscribers 100,000 kwenye YouTube channel yake, Diamond Platnumz kupitia Instagram yake aliposti ikiwa ni kuwashukuru mashabiki ambao wanamsapoti Zuchu ambaye ni msanii kutoka katika record label WCB Wasafi, lakini pia ikiwa ni kumpongeza Zuchu kwa hatua kubwa ambayo amefika, ambapo katika hiyo post ya Diamond Platnumz aliandika, "Thank you for helping Zuchu to set the record of being the first new African artist to reach 100K YouTube channel subscribers within 7 days. This is more than love and it improves that women they can if they are empowered on behalf of her. I would like to thank you all for the love and major support." Sasa baada ya posti hiyo ya Diamond Platnumz, muda mfupi tu Tanasha kupitia Insta story yake aliposti posti ambayo ilikuwa ikisomeka, "It makes me cringe to see what the men preach. Woman empowerment. Fake always gets exposed eventually, like fake bags, fake jewelries. It will last a couple of days, maybe weeks or months, but eventually everyone can see it's fake." Sasa hii posti ya Tanasha ikawa imejenga maswali kwa watu kwamba Tanasha bado anamfuatilia Diamond kwani? Lakini ile posti ya Tanasha haikudumu kwa muda mrefu, akawa ameifuta kupitia Insta story yake. By the way, kwa Kiswahili alikuwa anamaanisha kwamba inanifanya ninywe ili kuona yale ambayo wanaume wanayahubiri, uwezeshaji wa wanawake. Alafu then pale chini akaendelea kuandika, bandia itabaki kuwa bandia tu, yani bandia itabaki kuwa wazi tu, yani inajulikana tu kama ni bandia, kama mifuko ya bandia, kama vito vya thamani, kwa maana vile vya thamani vinaonekana ni vya bandia, vitajulikana tu. Itadumu kwa siku kadhaa, yani itadumu kwa siku kadhaa, inaweza kuwa wiki, miezi, lakini mwishowe kila mtu ataweza kuona kama ni bandia. Ukiangalia huu ujumbe unaonekana kabisa kama ni vijimaneno maneno ambavyo vinamlenga Diamond Platnumz. It seems kama Tanasha bado anafuatilia fuatilia nyayo za Diamond. Umeona eh? Na ukiconnect dots na ile caption ya Diamond amemaanisha kwamba ni uwezeshaji wa wanawake, lakini huku Tanasha design kama anashangaa uwezeshaji wa wanawake, so anakuwa anashangaa kile ambacho wanaume wanayahubiri, uwezeshaji wa wanawake umekaaje hii. So Tanasha kama vile bado anafuatilia nyayo za Diamond Platnumz. Nimekosa nao kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sports Web behind the MSC Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Enjoy.